Awe nawe daima.
Na Mheshimiwa, kwa heshima na taadhima, huu ni wakati wako sasa, karibu.
Ndugu Watanzania wenzangu, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, awali yote ni washukuru sana kwa heshima kubwa ambayo mmenipa na kwa kuhudhuria hafla hii hapa Sea Cliff Hotel mjini Dar es Salaam. Kipekee ni washukuru wote wanahabari, ni washukuru wenyeji wetu Sea Cliff Hotel na ni washukuru wenyeji wetu wa jiji la Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, leo natangaza rasmi azma yangu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mapema asubuhi ya leo nimemwandikia barua Katibu Mkuu wa Chadema Mheshimiwa John John Mnyika nikimjulisha kusudio langu la kutia nia katika kinyang'anyiro cha kuwa mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi mkuu Oktoba 2020. Nasimama mbele yenu na nasimama mbele ya umma wa Tanzania huku moyo wangu ukiwa umejaa shauku na umejaa shauku kubwa, nikitamani kuiona Tanzania, nchi tuipendayo sana, tuipendayo kwa moyo wetu wote, inapata ustawi na kuendeleza matamanio na matarajio na ndoto za watu wake wote, ambako ni kuwapatia maendeleo endelevu. Tanzania likiwa ni taifa ambalo tangu zamani lilisimamia uhuru na haki za watu, liliendeshwa kwa utawala wa sheria na lilisimamia uhuru wa vyombo vya habari na demokrasia ya kweli, ambayo ninaamini itawapa mamlaka wananchi juu ya ni nini kifanyike kuhusu mustakabali na mwelekeo wa nchi kupitia chaguzi huru na haki ambazo tunatarajia ziwepo baadaye mwaka huu. Ndugu wanahabari na Watanzania wenzangu, Baba wa Taifa, na Mungu amlaze mahali pema peponi, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliamini katika ulazima wa kuwaunganisha wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili waishi katika udugu, umoja, usawa na mshikamano katika taifa lililo huru, taifa lenye amani na taifa ambalo lilikusudiwa kuifanya Tanzania kuwa kitivo cha amani na shauku ya wengi barani Afrika. Wakati Tanganyika inapata uhuru wake kutoka kwa wakoloni wa Uingereza mnamo mwaka 1961, Baba wa Taifa alisema, na tuuwashe mwenge tukauweke juu ya mlima Kilimanjaro ili uweze kuangaza ndani na nje ya mipaka yetu, mahali ambapo pana chuki pawepo furaha, mahali ambapo pana giza paweze kuwepo nuru. Hii ndiyo asili ya Tanzania na hii ndiyo inayopaswa kuwa daima ya nchi yetu Tanzania. Mabibi na mabwana, Watanzania wote tulioko hapa, wale walio vijijini na wale ambao wamepata fursa ya kutuangalia leo kupitia tovuti mbalimbali, Watanzania wote wana matamanio, Watanzania wote wana ndoto, Watanzania wote wana hamu ya kupata maendeleo. Vijana wa Tanzania wana vipaji lukuki na wamejawa na uthubutu katika kutafuta maisha na kujiendeleza, huku wakiamini katika ahadi ya ukuu wa taifa lao na uwepo wa amani tulionayo tangu uhuru wetu.
Watanzania wanaamini katika kujenga jamii ya watu huru na wenye ushujaa, huku wakizifuata fursa za kujiendeleza kiuchumi na kukabiliana na changamoto za kimaisha na changamoto ambazo wanakabiliana nayo kila siku. Taifa letu lilikuwa bado changa na taifa letu bado likali changa kwa minajili ya miaka tokea uhuru wake, na kwa sababu kubwa kwamba Tanzania walio wengi ni vijana. Tuna ulazima wa kusimama pamoja kurejesha tena ndoto zilizotetereka na matumaini yaliyopotea kuhusu ustawi wa maisha yetu ya sasa na kesho yetu, na kuhakikisha tumehuisha tena matarajio tuliyoyaamini tangu enzi za baba wa taifa. Naamini katika kuliongoza taifa, katika kuongoza Tanzania na watu wake, ili kwa pamoja tuweze kuzifikia ndoto zetu na tuweze kuhuisha tena imani na matarajio ya kila mwananchi wetu katika kipindi ambacho uchumi wa mtu mmoja mmoja umedondoka, ugumu wa maisha umekithiri ndani ya jamii, na simanzi la kutokujiamini limetanda katika nyuso za wengi, huku kukiwa na mashaka ya sintofahamu kuhusu kesho ya kila mtu. Kama ilivyoandikwa zamani katika vitabu, yeye aliye mnyonge na aseme mimi ni shujaa, mimi nina nguvu. Naam, yeye aliye maskini na aseme mimi ni tajiri. Naam, kwa kuwa kwa umoja wetu kama taifa na kwa kuthubutu kwetu kupitia uchaguzi mkuu wa 2000 wa Oktoba 2010 2020, tunaweza kubadili mwelekeo wetu wa kuirejesha tena Tanzania kwenye fanaka, kwenye heri, kwenye amani na kwenye kuimarisha matazamio ya kila Mtanzania. Na kwa pamoja tuna uwezo wa kuambia mlima huu ung'oke, mlima huu ukatupwe baharini. Tunaweza kwa pamoja ifikapo Oktoba 2020 kutumia maji ya kawaida na kuni za kawaida kuyaivisha mawe ili historia iandikwe juu ya uthubutu wa kizazi hiki. Kwa kuwa wahenga walisema kizazi chenye adili hakika kitabarikiwa. Katika kipindi na majira kama haya, na mimi naamini sana juu ya watu wanaojisikia wanyonge, juu ya wananchi wetu wanaojisikia watu wa kawaida, wajisikie wana uwezo wa kufanya vitu visivyo vya kawaida, na wathubutu waweze kuona hata yule ambaye ni mnyonge atamani kuona upya wa Tanzania katika ubora wake. Haya ndiyo yaliyokuwa maono ya Mwalimu Baba wa Taifa, kuwa Tanzania yenye neema ya daima ndiyo itakayobaki daima. Ili tuendelee, alisema Mwalimu, tunahitaji watu, kwa maana ya rasilimali watu, tunahitaji siasa safi na tunahitaji uongozi bora. Mabibi na mabwana, katika majira na nyakati kama hizi, changamoto za adui mkubwa anayetukabili sasa kama taifa, adui anayemkabili mtu mmoja mmoja, adui huyu na changamoto hii imetanda katika taifa letu, na adui huyu ni hofu. Hofu imetanda miongoni mwa wanajamii, na kwa pamoja tunaweza kusimama kama nchi, tunaweza kuishinda hofu hii. Vijana waliomaliza masomo katika vyuo, katika shule mbalimbali, wana hofu ya kupata ajira. Chaguzi zilizofanyika katika kutafuta misingi ya haki na zilizopita, wanahofu watu wengi kuona kama chaguzi zinazokuja zitaenda vizuri, lakini hofu kwamba haki Inaweza isitendeke endapo wananchi au mwananchi mmoja mmoja anashauri mahakamani, hofu juu ya uwepo wa uhuru wa vyombo vya habari au uandishi wa habari, hofu juu ya kujieleza, hofu juu ya kujiunga na vikundi mbalimbali, hofu juu ya kujiunga na vyama mbalimbali vya siasa. Aina yoyote ya hofu ni lazima tuikabili na ni lazima sote tuhakikishe kwamba Tanzania inasimama tena. Tunashuhudia uwepo wa hofu kubwa miongoni mwa jamii na ni sharti tusimame kama mashujaa wa kizazi chetu kipya tuweze kuishinda hofu. Mabibi na mabwana, katika wakati wa utawala wa Rais Mkapa, Rais Benjamin William Mkapa aliamini katika ushindani wa kisiasa na aliongoza serikali ambayo kauli mbiu yake tunakumbuka ilikuwa ni uwazi na ukweli. Aliwahimiza Watanzania kuhusu nidhamu ya kujenga uchumi na taasisi endelevu katika taifa na kupambana na deni la taifa na mfumuko wa bei. Katika awamu yake nyingine, Rais Kikwete, tunashuhudia kuongezeka kwa wigo wa fursa za demokrasia ikiwa ni pamoja na wanawake wengi kupata nafasi za uongozi katika siasa na maeneo mbalimbali ya maamuzi nyeti ya nchi yetu. Katika awamu ya nne tulishuhudia kupanuka kwa wigo wa demokrasia, na mtakumbuka mimi nilikuwa CCM, lakini tuliweza kuona vyama mbalimbali vya kipinzani vinaweza kuingiza wabunge wengi katika bunge letu la Tanzania. Na Rais Kikwete katika mwendelezo wake alisema ari mpya na kasi mpya vingeweza kuichukua Tanzania katika hatua nyingine. Tuko katika njia panda, na ndio maana nimesimama hapa kuwa sehemu ya suluhisho. Tanzania katika awamu ya sita chini ya utawala au uongozi ambao ukimpendeza Mungu utaongozwa na chama cha Chadema akiuongoza Lazaro. Tunatarajia na tunaamini tutafuata, tutahakikisha tunaenzi ya sisi na viongozi wengine wote waliotulia. Hakuna taifa lilistawi likapendeza kama viongozi wanaokuja bomoa misingi iliyowekwa na viongozi wengine. Tunaamini kabisa kwamba kupitia utawala thabiti wa sheria ambako mihimili yote ya serikali, yani bunge, mahakama, serikali zitakuwa huru katika kuhakikisha kuna uwepo wa udhibiti na uhakiki katika kuongoza nchi, kutunga sheria na kusimamia utoaji wa haki. Na endapo chama changu kitaniteua kuwa mgombea Tanzania, na endapo Tanzania watanipa ridhaa ya kuongoza taifa, serikali nitakaoongoza itatarajia kujikita katika mambo yafuatayo katika siku zake 100 za kuongoza Tanzania. Jambo la kwanza ambalo liangalia, tutaunda tume ya maridhiano ya kitaifa. Na kama nilivyosema, kuna manunguniko, kuna maneno, kuna mashaka. Taifa tu ni lazima tuliunganishe liwe taifa moja. Tuunganishe vyama vya kisiasa, watu ambao mioyo yao ime manzi, wana mashaka, wahakikishe kwamba Mtanzania wa chama chochote cha siasa ambaye sio ndugu yako ni ndugu katika uwepo wa Tanzania yetu. Tutapenda kuunda tume hii kuwe na maridhiano ya kitaifa. Jambo la pili, katika siku 100 hakikisha kwamba sheria za namna hizo ambazo kwa namna moja au nyingine waonea watu, zimewanyanyasa kwa kukusudia kutokusudia, hizo sheria kwanza tutazifuta. La pili, tutawatoa gerezani watu wote ambao tunaamini au tutaamini wamekuwa wakitumikia mahabusu au wamekuwa gerezani pasipo kinachoitwa due process.
Jambo la tatu ambalo tutalifanya katika siku 100 za utawala wangu, tutaweka mpya uchumi wa ukuzi wa transport economics, kisha kutumia reli ya kati ajili kuhakikisha tunayalenga masoko ya nchi zinazotuzunguka, Wakongomani, Wanyarwanda, wa Zambia. Kanda hii ya uchumi wa reli, uchumi wa usafiri una maeneo makubwa sana na eneo uchumi, na kuhakikisha kwamba miundombinu inayoendelea kujengwa sasa hivi itatumika kwa ule uchumi una. Jambo la nne, tutahakikisha kuwa kwa wajibu wa kiongozi yeyote yule, kiongozi mkuu wa nchi yeyote, ni kuhakikisha watu wao kwanza wana ulinzi na usalama, wako salama. Lakini la pili ni kuhakikisha watu wake wanao uwezo wa kumudu kujikimu kimaisha, na nitahakikisha kwamba tunafanya kila linalowezekana kuongeza ajira kwa vijana na ajira kwa Watanzania wote kwa ujumla, huku sekta binafsi ikiwa kipaumbele kama sekta kiongozi kwenye upatikanaji wa ajira nchini Tanzania. Jambo la tatu, katika siku 100 tutaanza mara moja kupitia upya rasimu ya katiba mpya ya Tanzania, na tutaanzia na rasimu kama term of reference kwenye rasimu ya Jaji Warioba. Jambo la sita, katika siku zangu 100 tutairekebisha sheria ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ili iwe taasisi inayojitegemea na isiyolalamikiwa kuhusu uendeshaji wake au kuingiliwa kwa namna yoyote vile kisiasa. Hatua hii pia itahusisha kupunguza utitiri wa kodi na kuwa mfumo mpya wa kodi utawekwa ambao utakuwa wazi na unaoeleweka kwa lengo la kupanua wigo wa kodi wenye lengo la kuongezea serikali yetu mapato. Jambo la saba, tutaweka sera mpya itakayosimamia sekta ya kilimo na uvuvi, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa pembejeo, uhakika wa masoko, kilimo cha umwagiliaji na kuboresha shughuli za uvuvi katika maziwa makuu na bahari kuu kwa lengo la kuwanufaisha wavuvi wadogo wadogo na kudhibiti wizi wa rasilimali zetu katika ukanda wa bahari kuu. Jambo la nane, tutaipitia upya na kuirekebisha sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu kwa lengo la kuwaondolea wanafunzi faini za malimbikizo na kuondoa ulazima wa kuanza kurejesha mkopo kabla ya mwanafunzi husika hajapata ajira. Aidha, tutarekebisha na kupunguza kiwango cha asilimia ya marejesho anayopaswa kufanya mwanafunzi ili kumpa unafuu wa kumudu maisha kwa kuongeza muda ambao mkopo huo utakuwa umerejeshwa. Ndugu wanahabari, jambo la tisa, tutaweka sera mpya ya kuongoza sekta ya afya na kuinua kiwango cha utoaji wa huduma za kitabibu nchini Tanzania. Tutapitia upya mpango wa taifa wa upatikanaji wa maji safi na salama katika vijiji vyetu kote nchini na mijini. Jambo la 10, tutatunga sheria mpya na wezeshi ili kufufua sekta mpya, ili kufufua sekta ya gesi, sekta ya mafuta na gesi, na kuruhusu uwekezaji wa mitaji mikubwa kama foreign direct investments kuja Tanzania. Na tutairuhusu au tutaendelea kuruhusu mpango ambao upo katika serikali ya sasa hivi wa kuhakikisha kwamba serikali inaendelea kuhodhi asilimia ya hisa kwa niaba ya Watanzania, kwa niaba ya wananchi wetu hapa Tanzania. Hatua hii itawezesha kuanzishwa mara moja liquefied natural gas plant, mtambo wa kufua gesi katika ukanda wa Mtwara, na kuifanya Tanzania kuwa nchi kiongozi katika uzalishaji wa gesi asilia na mafuta katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na nchi za SADC. Hatua hii pia itahusisha kuhuisha sekta ya madini, iwanufaishe wachimbaji wadogo wadogo na kuruhusu uingizwaji wa mitaji mikubwa katika sekta hii. Jambo la saba, tutaimarisha mahusiano ya kikanda na tutaidhinisha itifaki mpya ya Afrika Mashariki ambayo inaruhusu uhuru wa watu na uhuru wa vitu, free movements of persons, goods and services katika nchi zetu zote za Afrika Mashariki, ikiwa ni pamoja na kutia saini makubaliano ya kiusalama ambayo yanaitwa Mutual Defense Pact katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Hatua hii itaongeza ushirikiano wa mafunzo katika kuimarisha majeshi yetu yaliyoko katika ukanda wa Afrika Mashariki. Ndugu wanahabari, tutarejea upya jambo la 12, makubaliano ya biashara kati ya ukanda wa Afrika Mashariki na Jumuiya ya Ulaya EPA, na kuidhinisha ushirikiano huu kwa maslahi mapana ya wafanyabiashara wa Tanzania ili mazao ya wakulima wetu na bidhaa zingine zitakazotoka hapa ziweze kuingia katika Jumuiya ya Ulaya bila kutozwa ushuru. Jambo la 13, tutaingia mara moja katika majadiliano ya uhusiano wa kibiashara na kijamii, bilateral negotiation na taifa la Uingereza ambalo limejitoa katika Jumuiya ya Ulaya, ili tuhakikishe kwamba mahusiano yetu ya asili na taifa la England yanaendelea. Jambo la 14, tutaongeza idadi ya nchi. Naomba kurudia, tutaongeza kwa makusudi idadi ya nchi ambazo Watanzania wanaweza kusafiri bila ulazima wa kuwa na visa au wanaita visa free travel, kupitia makubaliano baina ya nchi na nchi na kwa kuzingatia utaratibu wa kidiplomasia ambao unajulikana kama reciprocity, nifanyie kama ninavyokufanyia. Hatua hii itaongeza idadi ya watalii wanaokuja nchini, itawezesha Watanzania kusafiri kwa shughuli za kibiashara au vinginevyo katika mataifa mengi duniani, na hii itailetea heshima pasipoti ya kusafiria ya Tanzania. Jambo la 15, tutaweka sera ya kudumu ya kuimarisha utayari wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama katika kuendelea kuilinda nchi yetu dhidi ya maadui na kulifanya Jeshi la Wananchi Tanzania kuwa jeshi la kisasa na lililo tayari kuilinda nchi yake wakati wowote. Jambo la 16, tutatunga sheria ambayo itaruhusu uraia wa nchi mbili, wanaita dual nationality. Hatua hii inamwezesha Mtanzania yeyote ambaye anakubali kupokea uraia wa nje, ama alienda kusoma ama alienda kufanya kazi, inamwezesha asiweze kunyang'anywa haki yake ya msingi ya uraia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kijana huyu au mtoto huyu hatanyang'anywa haki ya utanzania wake, kwa kuwa Mungu aliporuhusu uwe Mtanzania alisema uwe Mtanzania daima. Hatua hii itawasaidia Watanzania wote popote walipo katika nchi zote duniani kuendelea kuwekeza mitaji na kuendelea kuwekeza katika shughuli zingine mbalimbali za kiuchumi katika nchi yetu na kusaidia ongezeko la taifa, lakini lililo kubwa ni kumfanya Mtanzania aendelee kuwa Mtanzania daima. La 17, tutaruhusu shughuli zote, na naomba nirudie, tutaruhusu shughuli zote za kisiasa kutoka katika vyama vyote vya siasa, vyama vyote vya upinzani na kutoka kwa wanaharakati wote katika kuwapa haki yao ya msingi, moja ya kukusanyika na ya kuwa na uhuru wa kuikosoa serikali wakati wowote. Hatua hii itaongeza wigo wa demokrasia na kuvipa vyama vya upinzani nafasi ya kujiandaa kisera na kimuundo katika kujiandaa na chaguzi zinazofuata. Jambo la 18, tutarekebisha sheria ya habari ili kuruhusu uhuru kamili wa vyombo vya habari na uhuru kamili wa wanahabari, hawa reporters, ikiwa ni pamoja na haki ya kulinda vyanzo vya habari kama nguzo muhimu ya upatikanaji wa habari nchini. Jambo la 19, tutarejesha bunge live. Jambo la 20, tutaendeleza uhuru uliopo wa kuabudu na kuweka zuio la kudumu ili kusiwe na tozo za kodi za aina yoyote katika mashirika ya dini na taasisi za kiraia ambazo kwa kweli tunaziwezesha kuendelea kushiriki kama wadau muhimu wa maendeleo ya taifa, wakati wanaendelea kutujenga sisi Watanzania wa dini mbalimbali na imani mbalimbali na mapokeo mbalimbali katika utu wetu wa daima. Jambo la 21, tutaruhusu vyombo vya usafirishaji, vyombo vya usafiri vyote, mabasi, malori, meli, ndege, treni, kuwa huru kufanya safari zao usiku na mchana. Tutahakikisha tunaimarisha jeshi letu la polisi kutoa ulinzi na usalama katika barabara zetu kutoka Mtwara mpaka Bukoba, kutoka Arusha mpaka Mwanza na sehemu zote Tanzania. Hatua hii itaongeza kasi ya ukuaji uchumi wa taifa letu. 23, tutaboresha sekta ya elimu nchini na kupitia upya haki na stahiki za walimu nchini kote, kuanzia kupandishwa madaraja na mishahara yao, haki ya kupata uhamisho, kujiunga na familia kwa wale ambao wameolewa sehemu fulani au kwa wale ambao wameoa sehemu nyingine, na kuhakikisha kwamba malimbikizo ya mishahara ya walimu wa ngazi zote katika utumishi wa umma yanapewa kipaumbele ili elimu katika nchi yetu iendelee kuwa elimu bora na iendelee kuwa elimu inayotoa tija. Jambo la 22, tutaboresha sekta. Jambo la 23, mradhi, tutaimarisha uhifadhi. Na kama mnajua mimi nilikuwa bwana waziri wa utalii, so lazima tufanye jambo. Tutaimarisha sana uhifadhi wa maeneo yote ambayo ni muhimu katika nchi yetu, na tutaongeza idadi ya watalii wanaokuja nchini kwetu, na jambo hili litafanyika moja kwa kurekebisha mifumo ya kodi, mifumo ya tozo zinazotozwa, mitaji, rasilimali watu, kwa maana ya kufanya vijana wetu wanaoingia katika tasnia hii ya utalii kuwa na weledi na ujuzi mkubwa. Na tutahakikisha serikali inashiriki moja kwa moja katika kutafuta masoko shindani duniani kwa ajili ya kusaidia sekta ya utalii nchini. Jambo linalofuata la 24, tutaimarisha ushiriki wa Tanzania katika jitihada za kimataifa za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, climate change. Na kama tunavyofahamu, wanasema athari kubwa za mabadiliko ya tabia nchi zinazokuja duniani zitalikumba eneo la Ikweta, na tunafahamu pia kwamba Tanzania iko ukanda wa Ikweta. Jambo la 25, tutaimarisha ushiriki wa Tanzania katika taasisi zote za kimataifa kwa kuimarisha mahusiano, kwanza mahusiano yetu ya nchi na nchi, lakini na ushirikiano wetu wa kikanda, uhusiano wetu na Jumuiya ya Afrika Mashariki, uhusiano wetu na SADC, na kuhakikisha tunaongeza nguvu ya kidiplomasia katika Tanzania kushiriki nyanja zote za kiuchumi, kisiasa, kiulinzi na kijamii. Na tunaamini kwamba wanadiplomasia wa Tanzania watapata fursa pekee sio tu kuiwakilisha Tanzania, lakini tunataka wawe wadau na washiriki wakubwa wa kuhakikisha diplomasia ya nchi yetu inaijenga nchi yetu katika nyanja hizo za kiuchumi, kisiasa, kiulinzi na kijamii. Na jambo la mwisho, tutarekebisha Na nimeliweka la mwisho kwa sababu ni jambo ambalo nalitazama kwa umuhimu mimi mwenyewe moyoni mwangu. Tutarekebisha sheria ya ardhi ili kuruhusu wananchi na mwananchi mmoja mmoja kumiliki ardhi bila ukomo, inaitwa freehold lease, kuwapimia wananchi na kuwapimia wananchi maeneo ya ardhi kote nchini na kuimarisha na kurasimisha utajiri wa Watanzania wote kupitia ardhi tunayoimiliki. Hatua hii italeta ukomo kwa serikali kuu kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ndiye mmiliki wa ardhi ya Watanzania kama ilivyo katika mfumo wa sasa hivi. Jambo hili litawafanya wananchi wote kuwa, jambo hili kwa sasa linamfanya kila Mtanzania kuwa mpangaji wa ardhi katika nchi yake mwenyewe, na tunakusudia kulibadilisha, kupeleka umiliki kwenda kwa Tanzania wenyewe. Aidha, hati zote za umiliki ardhi zitakuwa na thamani katika mabenki na amana za kifedha na kumwezesha mwananchi wa kawaida kukopesheka na kuwa na mali isiyohamishika, maana yake ardhi. Ndugu wanahabari, ndugu wa Tanzania wenzangu, taifa letu linahitaji mabadiliko, na saa ya mabadiliko na saa ya ukombozi imefika, na ndio sasa. Ninawaomba Watanzania wote na wanachama wenzangu wa Chadema muungane nami katika safari hii ninayoianza leo, na unaweza kupata habari lukuki zinazohusu sera, matarajio na namna ambavyo unaweza kuungana na kampeni na kampeni na safari hii kupitia tovuti ya lazaronyalandu.com. Naomba nichukue nafasi hii kusema safari hii ya kuleta tumaini jipya katika Tanzania imeanza. Sote tunao wajibu kwa nchi yetu. Na washukuru sana kwa kunisikiliza, na Mungu ibariki Tanzania.
Naam, kama ambavyo mnaona ndugu wa Tanzania, Mheshimiwa Lazaro Nyalandu aliyewahi kuwa waziri wa maliasili na utalii nchini Tanzania ndipo ambapo amemaliza kuhutubia ama.